Thamania mimi. Yaani utaendesha, utapata nyingine, utapata nyingine, siku nyingine unawapa vijana, umekuwa mtu mzima, unasubiri hela yako fungu jioni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nakupongeza sana. Hongera mno sana. Haya.
Naomba uendelee. Kwa majina yangu naitwa Dickson Xavier Mbaulila. Kwa niaba ya walemavu nawashukuru serikali pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa ajili ya kutupa mkopo kwa ajili ya nani kuweza kununua pikipiki kuendesha bodaboda, kwa sababu ndio kazi yangu, ndio naiweza kubadilisha yenyewe kazi yangu ndio naiweza. Leseni ninayo hapa nimekuja nayo na yenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru. Kwa hiyo mimi naenda kufanya kazi kutimiza lengo kwa ajili ya kupeleka pesa hapo na kurejesha kwa ufasaha.
Mko wangapi?
Niko binafsi mlemavu.
Ah, wale mmoja mmoja. Hongera sana.
Kwa majina naitwa Leticia Jonathan Katana, mzazi wa Nixon Xaveria Mbaulila. Alizaliwa akiwa hivi ulemavu wake, na changamoto yake nilikuwa najiuliza huyu mtoto itakuweje, kwa sababu viungo vyake miguu na mikono yani hawezi kulima, ila alikuwa mtundu sana, akinionyesha kwamba anaweza kuendesha gari, anaweza kuendesha pikipiki. Kwa sababu nilikuwa nikipeleka shambani, alikuwa anapata shida, kwa mfano kushika jembe, lakini nilikuwa namlazimisha kulingana na mazingira. Huyu mtoto hana baba, na baba yake alishafariki. Mimi ndio mama yake mlezi, mama mzazi. Nimehangaika nikiona kipawa chake. Nimempeleka pale VETA, akajifunzia udereva. Kabla ya hapo alikuwa akiona pikipiki, alianza kuonyesha pikipiki mimi bila kujua, wala sijamweka kwa mtu, ila alikuwa ni mtundu sana, naomba mtu, yani damu yake nisijue ni mpango wa Mungu. Alikuwa anaomba mtu anaomba pikipiki, mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, anapeleka hela ya mafuta mimi bila kujua. Baadaye nagombana na majirani, lakini mwisho wa mwisho matokeo nimeyaona. Sasa ikaona kwamba nipeleke pale VETA, ameenda akajifunza udereva, sasa hivi yuko vizuri. Na namshukuru Mheshimiwa Rais, mkurugenzi, mkuu wa wilaya na watu wa ustawi wa jamii. Kwa kweli Mungu awabariki, maana mwanangu sasa anaenda kufanya kazi. Alikuwa ni ana pikipiki ya mtu, ni mrejeshaji mzuri sana, kwa sababu alikuwa anaendesha pikipiki ya mtu, mara inaharibika, mara namnyang'anya. Kwa kweli cha kushukuru zaidi serikali, naona iwaone walemavu wana changamoto, wananyanyapaliwa, lakini sasa hivi amepata cha basi. Shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Asante.